Simama juu kwa miguu yako, inua mikono yako. Inua mikono yako. Sema e Bwana Yesu.
E Bwana Yesu.
Sema e Bwana Yesu.
E Bwana Yesu.
Kila lango lolote la kitovu ambalo linapitisha vitu vibaya kwa mamlaka ya jina la Yesu, nalifunga kwa damu ya Yesu.
Kila lango lolote la kitovu ambalo linapitisha vitu vibaya kwa jina la Yesu, nalifunga kwa damu ya Yesu.
Naachilia damu ya Yesu Kristo kama Nehemia alivyosema, naachilia utakaso kwenye lango kwa jina la Yesu.
Naachilia damu ya Yesu kama Nehemia alivyosema, naachilia utakaso kwenye lango kwa jina la Yesu.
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 Naachilia utakaso kwenye lango, lango langu.
Naachilia utakaso kwenye lango, lango langu.
Naachilia damu ya Yesu.
Naachilia damu ya Yesu.
Nalitakasa lango langu.
Nalitakasa lango langu.
Nalitakasa lango kwa jina la Yesu Kristo.
Nalitakasa lango kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Sawa sawa na Nehemia sura ya 12 mstari wa 30.
Sawa sawa na Nehemia sura ya 12 mstari wa 30.
Natakasa lango.
Natakasa lango.
Hebu soma hilo andiko, Nehemia sura ya 12 mstari wa 30. Nataka tutakase malango. Takasa kitabu cha Nehemia. Maombi ya Nehemia. Maombi ya Nehemia.
Nehemia sura ya 12.
Ndio. Mstari wa sura ya 12 mstari wa 30.
Nehemia sura ya 12 mstari wa 30.
Ndio.
Biblia inasema, makuhani na Walawi wakajitakasa, nao wakawatakasa watu, na malango na ukuta.
Yes. Makuhani na Walawi wakajitakasa, nao wakawatakasa watu na malango na ukuta.
Ndipo nikawapandisha wakuu wa Yuda juu ya ukuta, nikawaagiza mikutano mikubwa miwili ya hao walioshukuru na kuandamana.
Ndio. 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 Amen. Rudia tena mstari wa 30.
Nehemia sura 12 mstari wa 30.
Ndio. Makuhani na Walawi naam, watu, ndio, Na ukuta.
Makuhani na Walawi wakajitakasa, nao wakawatakasa watu na malango na ukuta. Amen.
Wakatakasa watu na malango. Kwa lango linaweza kutakaswa. Sasa leo nataka uombe toba, utakase lango lako. Haleluya. Nataka utakase lango lako. Kabla tujaanza kushambulia, tunaomba utakaso kwenye lango. Haleluya. Tunatumia damu ya Yesu kutakasa lango. Kitovu chako chochote kilichopitisha vitu vibaya, lango lako la kitovu tunatakasa wazi, nafasi ya wazi, njia. Kitovu ni lango lakini ni njia. Tunatakasa. Mungu tunatakasa kwa damu ya Yesu. Tunaachilia damu ya Yesu Kristo itakase, itakase. Haleluya. Nenda mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu, unaweza ukapiga magoti ukamsihi Mungu atakase lango lako na watoto wako na vitovu vya watoto wako. Mungu aliye hai. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu mwenye nguvu, mtakatifu wa Israeli, tunaanguka machoni pako mbele zako. Mungu, angalia vitovu vyetu vimepitisha vitu viovu. Malango yetu yameachwa wazi. Adui ametumia malango yetu. Mungu, achilia damu yako iliyomwagika msalabani ikatakase, e Bwana. Takasa malango yetu. Takasa malango Bwana. Takasa malango e Yesu. Takasa malango Bwana. Takasa, takasa Mungu, ondoa siri. Unaomba damu yako Yesu. Achilia damu yako. Achilia damu ya Yesu. Achilia damu ya Yesu ikatakase malango yetu. Takasa e Bwana. Takasa Baba, takasa Mungu wa Israeli, takasa Mungu wetu. Rima Santa Rabosa. Yes, endelea kuomba.
Baba, takasa malango, malango ya vitovu vyetu ambayo yamepitisha vitu vibaya, ambayo yamepitisha vitu viovu. Baba, tangu tungali watoto, malango ya vitovu vyetu yamepitisha vitu vibaya, yamepitisha taarifa mbaya, yamepitisha laana, yamepitisha ulevi, yamepitisha mambo ya uzinzi, yamepitisha mambo ya uasherati. Leo tunaomba Bwana ukayatakase malango ya vitovu vyetu, malango ya vitovu vyetu. Mengine yamepitisha mambo ya uwizi, yamepitisha mambo yasiyokupendeza Mungu wetu. Baba, leo tunakusihi, tunakusihi Mungu wetu, leo tunaomba ukatakase malango ya vitovu vyetu, maana yameunganishwa na madhabahu za uchawi, yameunganishwa na madhabahu za usherati, yameunganishwa na madhabahu za kuzimu, yameunganishwa na madhabahu za kiganga. Tunakusihi leo Baba, tunakusihi ukatakase Takasa malango ya vitovu vyetu, takasa malango ya vitovu vyetu, maana tangu tungali watoto tumepitishiwa kwenye uchawi, tumepitishiwa kwenye matambiko. Matambiko ndio ilikuwa sehemu yetu. Leo tunaomba utakase, leo tunaomba utakase Baba, takasa kwa damu yako ya thamani, ile damu iliyotununua, ile damu yenye kutulipia fidia, ile damu yenye kutuondolea makosa. Leo ikapite kutakasa, ikatakase vitovu vya kwetu vilivyobeba uharibifu, vilivyobeba mambo mabaya, ikapitisha mambo yasiyofaa. Leo tumepita kwenye shida, leo tumepita kwenye umaskini, leo tumepitisha magonjwa kwenye vitovu vyetu, tumepitisha mambo yasiyofaa kabisa, mambo ya kukatisha tamaa, mambo ya laana, mambo ya ufisadi, mambo ya ukaufu. Leo vitovu vyetu vimepitisha. Leo tunaomba Baba, vitovu hivi ukavitakase, ukavitakase Baba yetu wa mbinguni, vitakase kwa damu yako, ile damu ya agano jipya iliyotununua kwa thamani kubwa pale msalabani. Leo tunaomba ikatakase, ukatakase Baba, tutakase Bwana, takasa kabisa, takasa yale maneno yaliyotamkwa siku tunayozaliwa, ukatakase Bwana maneno yaliyopitishwa kwenye lango la vitovu vyetu siku tuliopokelewa na wale waliotupokea siku tunayozaliwa. Tunaomba ukatakase vile yale maneno yaliyotamkwa na wale waliokuja kutuona wakati tungali wachanga. Baba, tunaomba ukatakase dhidi ya maneno yote yaliyotamkwa na wale waliotuchukia yakapitishwa kwenye kitovu. Tunaomba ukatakase Baba maneno ya baba zetu, maneno ya mama zetu, maneno ya mashangazi, maneno ya baba wakubwa na wajomba ambayo walitutamkia kwa siri, wakapitishwa kwenye lango la kitovu. Leo tunaomba ukatakase, takasa Baba, takasa, takasa kwa damu yako, takasa leo, takasa Baba, takasa kabisa ile asili ya mabaya, ile asili ya uovu, ile asili ya Moabu, ile asili ya Amaleki, ile asili ya Uhiti, ile asili ya Uyebusi, ile asili ya Utanzania. Baba ukatakase ile asili ya Unyakyusa, asili ya Ugogo, asili ya Uwaya iliyopitishwa kwenye vitovu vyetu, iwe asili ya Uhehe, iwe asili ya Uchaga, asili ya Umeru, asili ya Umasai zilizopokelewa kwenye vitovu vyetu. Baba leo ukatakase, takasa kwa damu yako, iwe ni asili ya Uluguru. Baba ukatakase kupitia vitovu vyetu kila asili za kwetu zilizopitishwa kwenye lango la vitovu vyetu. Baba ukatakase, Baba ukalitakase hilo lango, litakasike kabisa, litakasike. Takasa Baba kabisa, takasa Baba, maana wengine tumefikia hatuwezi kuchanua, hatuwezi kukua, hatuwezi kuongezeka kwa sababu ya lango la kitovu lililopitisha mabaya. Leo nakusihi, leo tunakusihi Baba yetu, ukatakase kwa damu yako, ile damu iliyomwagika kwa ajili ya wengi, damu yenye kutununua, yenye kulipa fidia, damu yako Yesu ambayo haijawahi kuganda, damu imekuwa ya thamani, inalipa mabaya kwa wema. Leo damu yako Yesu iende ikalipe, iende ikatakase mahali tulikotolewa sadaka, mahali tulikotolewa sadaka zikanasa, zikaunganishwa na vitovu vyetu kwenye sadaka za mashetani. Damu yako Yesu ikatutakase mahali tulipounganishwa na madhabahu za Freemason, tulipounganishwa na madhabahu za Illuminati, tunaomba damu yako ikatutakase. Tulipounganishwa na madhabahu za malikia wa kuzimu, ufalme za kuzimu, leo tunaomba damu yako ikatutakase, ikatutakase mahali tulipounganishwa na mapepo, mahali tulipounganishwa na majini, leo damu yako ikatutakase. Oh Baba, achilia utakaso, achilia utakaso wako, tutakase kabisa Bwana. Tutakase, takasa Baba, takasa Mfalme, takasa Baba, takasa kabisa ile asili tuliounganishwa nazo, ile asili ya hasira. Takasa Bwana lile lango la hasira lililopitishwa kwenye vitovu vyetu, lile lango la hasira, lango la chuki lililopitishwa kwenye vitovu vyetu, asili Baba ukatakase ile lango lililopitisha manunguniko, lango lililopitisha mauaji, lango lililopitisha kujinyonga kupitia Vyetu Baba, tutakase. Ori abasaya ori kasiki onta masaida labasaya. Baba, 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 hii ni damu yako ya thamani, haijawahi kushuka thamani, haijawahi kupungua thamani yake. Leo ikatutakase, ikatununue, ikatutakase vitovu vyetu, ikatakase lango, ikatakase njia ya vitovu vyetu, ikatakase kabisa, itutenganishe na zile asili za kwetu, ikatutenganishe na asili za baba zetu, na asili za mama zetu, na asili za familia zetu, ikatutakase kwa damu yako. Rababababasaika. Mwambie Bwana akutakase, usinyamaze mtu wa Mungu. Omba hapo kwa uwepo, omba kwa mzigo, omba huku ukimwambia Bwana, wewe unajua ni wapi ni.
Baba, achilia utakaso wako, achilia utakaso, takasa Baba asili, asili ya ukabila, asili ya Mkanani, asili ya Mwiti, asili ya Mwamori, asili ya Mlawi, asili iliyopitia kupitia vitovu vyetu. Baba, achilia utakaso, achilia utakaso kwa damu yako e Bwana, achilia utakaso Baba, achilia utakaso, takasa, tunatakasa marango, tunatakasa marango, marango yetu, tunaachilia damu ya Yesu kwenye marango ambayo yamepitisha mabaya, yamepitisha asili. Baba, tunaachilia utakaso kwenye marango, marango yetu yamepitisha uovu, yamepitisha mabaya, yamepitisha asili mbaya. Baba, achilia damu yako Baba, achilia kwenye mimo, kwenye vizingiti vya malango yetu, achilia Baba, achilia, achilia Baba, achilia Baba, achilia utakaso, achilia utakaso, achilia utakaso, achilia utakaso kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, utakaso wako, utakaso, takasa Baba, takasa matumbo ya mama zetu yaliyotuzaa, takasa marango, marango ya vitovu yaliyogonganisha, takasa marango, marango ya vitovu yaliyounganisha familia zetu, takasa marango, marango ya vitovu yaliyounganisha familia zetu, e Bwana, takasa Yesu, takasa ripakataraba, takasa Baba Rama, takasa Baba, usinyamaze, achilia utakasa. Adui amepitisha vitu visivyofaa, adui amepitisha asili, amepitisha tabia, amepitisha asili. Yale mema nipendayo kuyatenda siyatendi kwa sababu ya ile asili. Ile hasira yangu imeharibu utumishi wangu. Baba, achilia damu yako Baba, achilia damu yako Baba, takasa Baba.
Takasa Baba, takasa kabisa Mungu wangu, takasa Baba, takasa ile asili, ile asili ya mlango Baba, ukatakase vitovu vyetu. Wengine siku tunazaliwa ilifanyika sadaka ya pombe, siku tu tunayozaliwa Baba ikafanyika sherehe ya pombe, ili tukaunganishwa na ulevi, tukaunganishwa na asili ya ulevi. Leo tunaomba ukatakase. Wengine siku tunayozaliwa Baba tukaunganishwa kwenye madhabahu, ukapelekewa sadaka kwenye mizimu, ili majina yapate kutolewa. Takasa Baba, takasa Baba, Baba takasa, Baba takasa. Wengine siku nazaliwa tulikataliwa, olia basaita. Takasa Baba, takasa kabisa Bwana, takasa Mungu wetu, takasa Baba. Wengine siku na uzaliwa tulitabiriwa mabaya, wama mauti ilisemekana Baba, walitamka mauti. Kwa nini amezaliwa? Kwa nini asingefia tumboni mwa mama yake? Kwa nini amekuja huyu mtu? Baba, mauti kaambatana nasi, ila tunachokifanya tufanikiwe. Takasa kabisa Baba yale yote yaliyotendeka Baba, takasa. Oh, takasa Baba, takasa. Wengine wakasema huyu ndio atakuwa mlisi wa ukoo, huyu ndio atakuwa mlisi wa uchawi. Siku tunayozaliwa Kuunganisha na asili ya uganga, yakakuunganisha na asili ya ulevu.
Baba tutenge, tutenge Baba, tutenge, tutenge, tutenge Baba, tutenge Baba,
Tutenge mausayaba ilabasaya. Takasa Bwana Baba, ukatutenge, tutenge na hizo asili za baba zetu, tutenge na asili zote Baba, asili ya Mkanani, asili ya Muhiti, asili ya Muamori, asili ya Myebusi, asili ya Mkanani Baba, ukatutenge nayo, ukatutenge na asili ya Misri.
tutenge Yesu.
Tutenge Bwana, tutenge na kila asili inayopitisha mabaya juu yetu, tutenge Bwana. Baba, achilia rehema Baba, tutenge kwa damu yako, ukatutofautishe leo, ukatuunganishe na ile damu yako.
Asante Bwana. Asante Roho Mtakatifu.
Osamalabasa
Simama juu kwa miguu yako. Rudi kwenye kiti chako. Asante Yesu. Asante Bwana. Asante Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Asante kwa kututenga na asili. Asante Bwana kwa kutuweka huru na asili. Asante Roho Mtakatifu. Asante Bwana Yesu. Inua mikono yako, simama juu kwa miguu yako. Asante Yesu. Yes, inua mikono yako, simama juu kwa miguu yako. Asante Bwana Yesu. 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 Asante Yesu Kristo. Sema, e Bwana Yesu, ninaangusha kila madhabahu iliyotambulishwa juu ya hatima yangu. Madhabahu yoyote iliyopewa uhalali kupitisha vitu viovu kupitia kitovu changu, kwa jina la Yesu, mahali popote ambapo kitovu changu kimeunganishwa na kinapitisha mabaya, kwa mamlaka ya jina la Yesu,
kupitia kitovu changu
Mamlaka ya jina la Yesu.
sema mahali popote ambapo kunapitia mabaya, kunapitishwa mabaya kwenye kitovu changu, mahali popote kunakopitishwa mabaya, walioniweka makaburini, walioweka makaburini kitovu changu, wakaniunganisha na wafu, wakaniunganisha na wafu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mahali popote ambapo kunapitia mabaya, kunapitishwa mabaya kwenye kitovu changu, mahali popote kunakopitishwa mabaya, walioniweka makaburini, walioweka makaburini kitovu changu, wakaniunganisha na wafu, wakaniunganisha na wafu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Yes, kuna kuunganishwa na wafu kupitia kitovu. Malaika akamwambia wachungaji na wale malaika kina Mariamu, akamwambia mnamtafuta aliye hai katika wafu. Kitabu cha Luka sura ile ya 24, ule mstari wa 5, mstari wa 5 si kule, anasema mnamtafuta aliye hai katika wafu. Kitovu chako kama kiliwekwa makaburini au kiliunganishwa na watu waliokufa, ibada za wafu. Kitovu chako kama kiliunganishwa na watu waliokufa, maana yake wewe ni mtu aliye hai katika wafu. Na utashangaa vitu vyako vinakufa tu. Unajaribu lakini vinakufa. Unajaribu kufanya lakini haviendi, vinakufa. Kumbe wewe ni uliye hai katika wafu. Leo kama kuna mahali popote walikuunganisha na ibada za wafu, kumbuka wewe uko hai. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, kilichozaliwa kwa uhai ni uhai.
Amen.
Popote ambapo nafsi yako iliwekwa kwa wafu kupitia kitovu chako, lazima irudishwe.
Amen.
Chochote kilichowekwa huko kupitia kitovu chako lazima kirudishwe.
Amen.
Soma, angalia.
Luka sura 24 mstari wa 5, Biblia inasema, nao walipoingiwa na hofu na kuinama kifudifudi hata nchi, hao waliwaambia, kwa nini mnamtafuta
Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Waliwaambia, kwa nini mnamtafuta aliye hai katika wafu?
aliye hai katika wafu? Amen.
Sasa kuna watu wanaota ndoto wako makaburini, wako kwenye misiba. Kiongozi mmoja akaniambia, Prophet, mimi silali, kila saa naota niko na zika watu wamekufa mpaka wameoza. Sasa cha kutisha zaidi nikajiota mimi mwenyewe niko kwenye jeneza, najiaga na kufa. Yaani niko kwenye jeneza mwenyewe nimekufa. Manake huyu yuko hai lakini anaishi katika wafu. Kuna watu wengi leo Unashangaa umeunganishwa kwenye ibada za wafu. Uko hai lakini unakuwa kwa wafu. Nafsi yako iko hai lakini imeunganishwa kwa wafu. Leo kitovu kilichounganishwa kwenye ibada za wafu ninakitoa huko kwa jina la Yesu. Wewe uko hai, huwezi kukaa kwa wafu kwa jina la Yesu.
Amen.
Nyosha mikono yako. Baba, kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, nafsi yoyote iliyo hai, nafsi yoyote iliyo hai iliyopelekwa kwa wafu, rudisha, rudisha. Nafsi yoyote inayokaa makaburini, inayokaa makaburini, nafsi yoyote, kitovu kilichounganishwa kwa sanamu, vilivyounganishwa kwenye madhabahu ya mapepo, kitovu kinavyopitisha mauti, moto, kitovu kinachopitisha mauti, njoo! Na waita walio hai katika wafu, walio hai katika wafu, walioibiwa, walio hai katika wafu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, walio hai katika wafu, walio hai katika wafu, walio hai, walio hai, walio hai katika wafu, njoo wewe, waliounganishwa makaburini, waliounganishwa kuzimu, ripakatalusata, kuzimu iliyoshikilia walio hai, kuzimu iliyoshikilia walio hai, haraka popote mlipo, na waita njoo, njoo, njoo. Kitovu kilichounganishwa, kitovu kilichounganishwa, kilichounganishwa kuzimu, kuzimu itaharuki, kuzimu itaharuki. Malango ya kuzimu yaliyoshikilia, yaliyoshikilia wewe, kuzimu iliyoshikilia baraka, uliyoshikilia nafsi, kuzimu iliyoshikilia nafsi, kuzimu iliyoshikilia nafsi, achia, achia, achia. Walio hai akamwambia, msiogope, msiwe na hofu, mnatafuta walio hai katika wafu, natafuta walio hai katika wafu, natafuta walio hai katika wafu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, wewe achia huyo binti haraka, achia huyo baba, achia huyo kijana. Moto, kuzimu itaharuki, moto, moto. Napindua pindua malango ya kuzimu, napindua pindua majabali ya kuzimu, napindua pindua madhabahu za kuzimu, napindua pindua kila malango, malango yoyote yaliyounganisha maisha yako, vilivyokufa, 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 tumbo lililokufa, elimu iliyokufa, watoto waliokufa, kazi iliyokufa, njoo uwe hai, njoo uwe hai, njoo uwe hai. Yesu akamwambia, mnamtafuta aliye hai katika wafu. Soma Luka sura ya 24 mstari wa 5. Anasema, nao walipopigwa na hofu na kuinama kifudifudi hata nchi, nao waliwaambia, kwa nini mnamtafuta aliye hai katika wafu? Kwa nini mnamtafuta aliye hai katika wafu? Si unaelewa? Kwa nini mnamtafuta aliye hai katika wafu?
Luka sura 24 mstari wa 5, Biblia inasema, nao walipoingiwa na hofu na kuinama kifudifudi hata nchi, hao waliwaambia, kwa nini mnamtafuta aliye hai katika wafu?
Ndio. Yes. Waliwaambia, kwa nini mnamtafuta aliye hai katika wafu?
Amen.
Kumbe kuna watu wako hai Lakini wanakaa kwa wafu. Kwa nini? Kwa sababu kitovu kimepelekwa kwenye ibada za wafu. Mababu makaburi. Vitovu vimeenda kuunganishwa kwenye sehemu ya watu waliokufa, ibada za wafu. Unaishi lakini kwenye ulimwengu wa roho unaishi na wafu. Unaishi na wafu. Kwa jina la Yesu, kila nafsi iliyo hai iliyounganishwa kwa wafu, popote ilipo, popote ilipo, iwe iko makaburini, iwe iko kuzimu, iwe iko kwenye majeneza, kwenye madhabahu yoyote, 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 walio hai, walio hai, walio hai, walio hai, na waita walio hai katika wafu, na waita walio hai, walio hai, walio hai, njoo, njoo,
Njoo.
njoo,
Njoo.
njoo,
Njoo.
njoo,
Njoo.
njoo,
Njoo.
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 Anasema watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wamekuwa mawindo, hapana asemaye rudisha, wamekuwa mateka, hapana arudishaye. Kwa jina la Yesu Kristo, leo yupo asemaye rudisha, ni Yesu Kristo.
Oh yes.
Na warudisha wote mliotekwa, wote mliokuwa mawindo, irudishwe nyota zenu kupitia vitovu, irudishwe kibali chako, irudishwe afya yako,
Ndio.
Amen.
mikono yako, miguu yako, rudisha,
Amen. Rudisha.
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 Iwe ni miguu yako, hiyo miguu inayowaka moto, hiyo miguu inayowaka moto, hayo magoti yanayowaka moto, hayo magoti yanayowaka moto, hiyo mikono inayowaka moto, huo mgongo unaowaka moto, huo mgongo unaowaka moto, huo mgongo unaowaka moto, rudisha, rudisha, rudisha.
Rudisha. Rudisha. Rudisha. Rudisha. Rudisha. Rudisha. Rudisha. Rudisha. Rudisha.
Sema e Bwana Yesu, sema e Bwana Yesu,
Bwana Yesu. Eh, Bwana Yesu.
popote pale
Popote pale
walikoniweka kupitia kitovu, natoka, natoka.
walikoniweka kupitia kitovu, natoka. Natoka.
Thank you Jesus.
Mtu wa Mungu nabii, bibi huyu ana changamoto kwa muda wa miaka 9, ana maumivu ya mgongo, lakini pia maumivu kwenye nyonga.
The mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus Christ.
Na mtazamaji wa endelea kuona mama huyu akifunguliwa.
The mighty name of Jesus Christ. Out.
Wengine wanapitia changamoto kama ambao wanaipitia mama huyu, na mtu wa Mungu nabii ataendelea kuomba kwa mtu mmoja mmoja.
Out. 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 Simama mama. Tembea sasa, rudi kwenye usichana wako.
Endelea kuona Mungu alivyofungua maisha ya mama huyu na hatimaye anatembea.
Mighty name of Jesus Christ. Rudi kwenye usichana wako.
Yesu, asante Yesu,
Mighty name of Jesus Christ. Out.
asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu.
Mighty name of Jesus Christ. Out. Haraka. Mighty name of Jesus Christ. Mighty name of Jesus Christ. Muinue. Mighty name of Jesus Christ. Thank you Jesus. Mighty name of Jesus Christ. Muinue huyu mama. Anafunguliwa. Come out. Thank you Jesus. Mighty name of Jesus Christ. Mighty name of Jesus Christ. Thank you Jesus. Mighty name of Jesus Christ. Come out. Hey! Out. Thank you Lord. Mighty name of Jesus Christ. Wewe unaikaa kwenye tumbo kula watoto. Haraka, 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 haraka. Wewe unakula watoto kwenye tumbo. Haraka wewe nani? Haraka. Moto kwenye tumbo haraka. Moto kwenye tumbo haraka. Haraka. Toa ulichoweka kwenye tumbo.
Toa ulivyoweka kwenye tumbo.
Tumemtesa kwa muda mrefu.
Umemtesa, umeingiaje? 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 Umeingiaje?
Tamfuata usiku wa manane.
Eh?
Tamfuata usiku wa manane.
Unaingia usiku wa manane. Unaingia usiku wa manane kwa njia gani?
Tunamharibia mambo yake.
Mnamharibia ndoa yake.
Mambo yake.
Mambo yake. Kwa nini mnamharibia?
Asiolewe, asipate pesa.
Asiolewe tena. Asipate pesa. Onye shida yenu ni ndoa na hela. Eh? Out! In Jesus' name. Thank you, Lord. The mighty name of Jesus Christ. Thank you, Jesus. Mighty name of Jesus Christ. Anzia sasa tumbo lako kae sawa sawa. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord. Mighty name of Jesus Christ. Ah! Mighty name of Jesus. Wewe. Wewe. Tesa maisha yake. Toa mateso kwenye macho. Haraka. Haraka. Moto kwa jina la Yesu Kristo. Moto. Moto kwa jina la Yesu. The mighty name of Jesus Christ. Thank you, Lord. Mighty name of Jesus Christ. Thank you, Jesus. Mighty name of Jesus Christ. Haraka. Chia mtoto. Chia haraka. Chia haraka. Chia haraka. Achia. Wewe unayekaa kwenye tumbo. Wewe unayeleta UTI. Ulikaa kwenye tumbo. Wewe pepo la UTI. Unayekaa kwenye lango la uzazi. Kutengeneza UTI kwenye mwili huu. Haraka. Wewe nani? Wewe nani?
Ni kakake.
Kaka gani sasa? Eh?
Nimetumwa na baba.
The mighty name of Jesus Christ. Out! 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 In Jesus' name. Thank you, Lord.
Anakohoa tangu mwaka 2021, hali ya hewa ikibadilika, anakohoa, kikohozi kinakuja na ana flu ambayo yani inamsumbua kwa muda mrefu sana.
You are healed. Mom have a problem, go. Yes. Let me deal with mom. Mom is a problem. Come on! The mighty name of Jesus Christ. Yes, come. Come see mom. Yes, mom, we need prayer more than you. Mighty name of Jesus Christ. Haya wewe. Chukua. Rudisha hii mikono. Umeweka huko kuchimba. Ulimuunganisha na mababu. Unayeua. Unayeua. Haraka jisalimishe. Moto! Uliunganisha kitovu chake na ufalme wa giza. Kitovu kilichounganishwa na ufalme wa giza. Kitovu kilichounganishwa na ufalme wa giza. So you are not a problem. You are okay. Yes, problem is mom.
Mtazamaji wa Haleluya TV, endelea kuona mama huyo akiendelea
Moto! Ika kitovu kiwake moto.
kutoka kwenye changamoto ambazo amekuwa akizipitia kwa muda mrefu.
Huko kanda ya kaskazini. Haraka. Haraka.
Endelea kuona nguvu ya Mungu inavyofanya kazi kupitia mtu wa Mungu Nabii ssrolinga.
Haraka. Haraka. Moto! Jina la Yesu Kristo.
Endelea kujiungamanisha.
Kwenye mashimo. Peleka moto kwenye mashimo. Ukaunganisha nyota yake, kitovu chake. Mnayeua, mnayeua uchumi wao. Naua uchumi wao. Moto kwa jina la Yesu. Moto kwa jina la Yesu. Moto. Mmefanyaje uchumi wao? Eh? Mmefanyaje? Mmefanyaje uchumi wake? Mmefanyaje uchumi wake? Eh?
Jaribu.
Mmeharibuje? Mmeharibuje? Eh?
Tumezuia baraka zao.
Mmezuia, eh?
Tumezuia baraka
Mmezuia baraka. Wapi? Wapi? Moto wapi? Moto kwa jina la Yesu. Wapi? Wapi? Nyota yake iko wapi?
kijijini.
Kijiji gani? Kitovu chake kiko wapi?
Kijijini kwa babu yake.
Kwa babu yake wapi? Kwa babu yake wapi?
Babu yake wapi? Kwa babu yake ni wapi? Kijijini ni wapi? Kijiji gani? Bado kwa jina la Yesu. Kijiji gani? Kijiji gani huko? Kijiji gani? We, kijiji gani? Kijiji gani? Bado kwenye kinywa. Kijiji gani?
Mbuguni. Mbuguni.
Mbugulu. Wapi?
Mbuguni. Mbuguni.
Wapi? Mbuguni. Arusha. Melelani. Huyu umeficha Melelani huko Mbuguni. Ndio umefungia utajiri wake. Kwa nini sasa?
Amekataa.
Eh? Eh?
Amekuja huku kwenu.
Amekuja huku.
Amekuja kwako.
Amekuja hapa kwa Yesu, sio kwangu. Kwa hiyo huko Melelani. Mmefanyaje Melelani huko? Eh?
Alikabidhiwa.
Eh?
Alikabidhiwa kwetu. Alikabidhiwa kwa
Alikabidhiwa kwenu. Kwa nani? We babu.
Ndio.
Ili ifanyikaje?
Atutumikie, lakini amekataa.
Awatumikie. Amekataa. Kwa mmeharibu nini?
Tumemfunga asifanikiwe.
Mmefunga asifanikiwe, kingine?
Ana utajiri sana.
Utajiri kingine?
Tumefunga. Tunataka kuchoma. Kuchoma.
Mnataka kuchoma nini?
Nyumba ya baba yake.
Nyumba ya baba yake.
Ndio tunachoma, yuko Arusha
Baba yake yuko wapi? Yuko Arusha. Anafanyaje huyo baba yake?
na migodi.
Ana migodi. Mnataka mchome nyumba ya baba yake. Kwa nini?
Tumekasirika.
Mmekasirika.
Umemtoa kwetu.
Eh?
Umemtoa kwetu.
Eh?
Umemtoa kwetu, huyu ni wa kwetu.
Ni wa kwenu. Mmekasirika, mnataka mchome nyumba ya baba yake.
Ndio.
Mnataka mwafilisi kabisa.
Ndio.
Mahali popote unakopanga vita na wewe, kama ni familia, kama ni miungu, ni mizimu, ni mababu, na wapiga radi kwa jina la Yesu. Piga radi kwa jina la Yesu. Na baba yake nafungua uchumi wake, na hiyo nyumba haitaungua in Jesus name. Amen. Mighty name of Jesus Christ. Thank you Lord. Huyu ana shida gani huyu mama? Eh?
Mtu wa Mungu nabii, mama huyu alimleta mjukuu wake kwa ajili ya maombezi kwa mara ya kwanza, lakini alimleta mjukuu wake kwa ajili ya maombezi kwa mara ya kwanza.
Amemleta? Alileta mjukuu kwa ajili ya maombezi.
Ndiyo, na wakati huo binti yake ambaye ni mzaa huyo mjukuu alikuwa na changamoto ya nguvu za giza.
Ehe.
Jumapili iliyopita ukamwombea kwenye mstari wa maombezi, ukaombea, alikuwa ameshika picha yake, na sasa anaendelea kufunguliwa kuanzia Jumapili iliyopita ulivyoombea picha alikuwa ameshika ambayo ni ya binti yake.
Kwa hiyo mleta mgonjwa anaumwa yeye. Yeye ni nani nyie? Yeye ni nani? We nani? Moto kwa jina la Yesu. We nani? Kazi yenu nini? Kwani umefunga eh? Nini? Eh? Eh? Umeona na mjukuu huyu ndo mjukuu.
Ndiyo baba.
Huyu ndo mjukuu wake.
Huyu ndo mjukuu wake na binti yake yuko nyumbani.
Na binti yuko nyumbani.
Ndiyo.
Kwa hiyo mjukuu na bibi.
Ndiyo.
Eh? Bibi na mjukuu. Baba nafungua huyu bibi. Akifunguka huyu bibi muinue. Muinue, huyu ana weight nzuri sana. Bibi ana msogeze hapa. Msogeze hapa. Baba namfungua huyu bibi kwa jina la Baba na la Mwana, kwa damu ya Yesu. Namwekea chapa za Ah! Battle! Go! In Jesus name. Thank you Lord. Na mjukuu tayari. Tayari, mpigie Yesu makofi.
Amen.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Pigie Yesu makofi mengi. Wangapi umebarikiwa na service hii ya leo? You are blessed with this service. Sema service moto moto. Kila kitu lazima kiishie hapa.